Hello, hello, habari. Habari za asubuhi wana Solution City. Good morning, good morning. Tuendelee na vipindi vyetu vya kawaida. Leo nitaenda kuzungumzia aina ya kwanza ya arthritis ambayo kama nilivyozungumzia tutazizungumzia. Aina hii inaitwa osteoarthritis. Hii ni moja kati ya aina ya arthritis ambayo ndio kubwa na inasumbua watu wengi sana. Osteoarthritis ni ugonjwa ambao huu huwakumba watu wakubwa wenye umri wa kuanzia miaka 50 kwenda mbele. Na huu ugonjwa huwashambulia watu huu kutokana na kinga ya mwili kushuka. Watu wengi wenye umri mkubwa hupitia dalili kama maumivu ya miguu, mgongo, nyonga, magoti pasipo kujua chanzo ni nini. Osteoarthritis chanzo chake kikubwa ni gegedu kuishiwa ubora wake, na hii husababishwa na mwili kushuka kinga yake, ambapo mwili huzalisha vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa chondroitin na glucosamine, ambapo hivi huzalisha uteute katika maungio, lakini pia hutengeneza gegedu. Sasa umri unapoenda, ile gegedu inakosa ubora wake kwa sababu inakuwa haitengenezwi na mwili. Gegedu ni mifupa laini ambayo inafunika mfupa na mfupa usigusane. Umri unapoenda inakuwa dhaifu, inakuwa haibonyei vizuri, lakini haiwi kama sponge. Hii humpelekea mtu gegedu zake kuathirika na kuanza kusagika kwa kupoteza ubora na kupelekea mifupa kuanza kugusana. Mifupa inapoanza kugusana, mtu huanza kupitia maumivu haya. Hatari kubwa ya osteoarthritis ni kwamba tatizo huanza taratibu na linaenda linaongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda na kwenda. Mtu anaweza kupitia dalili hizi akachukulia ni kawaida mwanzoni, lakini baada ya muda humpelekea maumivu makali na kusumbuka kwa muda mrefu pasipo kupata tiba. Sijajua kama unapitia dalili kama hizi na una umri kama ndio uongelea. Kama unapitia dalili kama hizi, unaweza kucomment hapo chini nikusaidie juu ya changamoto yako. Kumbuka, tambua chanzo, kutibu tatizo. Kwa majina anaitwa Dr. Evitus Emmanuel wa Solution City.